Ukiwa madhabahuni pa Mungu kwa miezi masiku, hautawahi changanyikiwa, kwa sababu unajua nguvu ya Mungu.
you will never be confused because you know the Lord's power. The Lord that healed you is the Lord that will deal with your enemies.
Mungu aliyekuponya ni Mungu ambaye atashughulikia adui zako.
The Lord is never confused.
Mungu hajawahi jichanganya.
We may be suffering in several ways,
Naweza kuwa tunateseka kwa njia mbalimbali,
but there is this prayer that we are making.
lakini kuna maombi haya tunayofanya.
And Jehoshaphat spoke to the Lord.
Na Yehoshafati akamzungumzia Mungu.
I'm reading verse 10.
Nasoma mstari wa 10.
It is a long story.
Ni hadithi ndefu hii,
But remember, I'm just backing up a message.
lakini kumbuke ya kwamba nasukuma tu ujumbe.
But now here are men from Ammon, Moab, and Mount Seir, whose territory you would not even allow Israel to invade. When?
Na sasa tazama wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri ambao hukuwa cha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri,
Just see verse 11. See how they are repaying us by coming to drive us out of the possession you gave us as an inheritance.
kwa kuja kutusukuma nchi ya milki uliyotupa.
Our God, will you not judge them?
Mungu wetu, je, hutawahukumu?
For we have no power to face this vast army that is attacking.
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii hii kubwa
We do not know what to do, but our eyes are on you.
wanaotujia, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanakutazamia wewe.
Father, will you not fight my enemies?
Baba, je, hutapigana na adui yangu?
I've even done good for them.
Nimewafanyia hata mema, nimewapa.
I've even given them. When they lacked, I was there.
Walipokosa nilikuwa pale,
When they were sick, I even paid for the bill.
walipokuwa wagonjwa niliwalipia hata bili.
Father, will you not repay my enemies?
Baba, je, hutawalipa adui zangu?
That was the prayer that Jehoshaphat was making.
Haya alikuwa ni maombi ya Yehoshafati.
I don't know if somebody here has gone through a situation where you have really supported somebody who turned against you.
Sijui ni mtu kama mpitia wakati ambapo umemsapoti mtu ambaye amekugeukia.
Personally, I've gone through that.
Kibinafsi nimepitia hilo.
I've paid bills.
Nimelipa bili,
I've taken people to school.
nimesomesha watu, nimelipa karo.
I've paid fees. But if there is anybody who gossips and talks all ill of me,
Lakini kama kuna mtu ambaye atanisengenya na nizungumzie kinyume, ni wao hao watu.
those are the people. Those are the people.
Ni hao hao watu.
I've always asked my God,
Kila mara nimemuulizia Mungu wangu,
Father, it was so open when I was supporting.
Baba, ilikuwa wazi zaidi nilipokuwa na sapoti, nipiganie.
Can you fight for me? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he has done it very well.
Na ameifanya bora zaidi.
Very well.
Ameifanya bora zaidi.
Somebody I educated her children throughout in my working career,
Mtu ambaye nilisomesha watoto wote katika kazi yangu yote,
paying the college fee,
nikilipa karo ya vyuo vikuu, aliniendea kinyume.
turned against me. I said, Father, you know what I've always done.
Nikasema, Baba, unajua kile ambacho kila mara nimefanya, kile ambacho kila mara nilifanya, umbali ambao nimevuta jamii hiyo, kila kitu ambacho nimenunua kwa nyumba hiyo,
Always what I did. The Father touched that family. Everything I've bought in that house. If there is a place I've gone wrong,
kama kuna mahali ambapo nimekosea, niadhibu.
punish me. But if I've not gone wrong,
Lakini kama sijakosea,
kindly deal with my enemies.
tafadhali shughulikia adui zangu.
One time I prayed that way,
Mara moja niliomba hivyo,
and my enemy got sick and died.
adui yangu akagonjeka akafa.
I said, now I don't want to pray that again.
Nikasema sitaki kuomba hivyo tena.
I fear that. But she did.
Lakini kabla hajafanya hivyo, waliniita nimuombee.
They called me to pray for her. And immediately we said amen
Na mara moja tu tuliposema amina na kugeuka kwenda,
and turned to go. They told me she has now rested.
wakaniambia sasa hivi amepumzika.
Somebody who came like the Ammonites to fight.
Mtu ambaye alikuja kama Waamoni kupigana,
I fear this God.
niliogopa Mungu wake.
Your prayers are dangerous.
Maombi yako ni hatari.
Ensure that when you are praying against your enemies,
Hakikisha wakati ambapo unaomba kinyume na adui zako,
you are so serious and the Lord is also serious.
umemaanisha na Mungu pia amemaanisha,
And know that your enemy is in problems.
na ujue adui zako wako matatizoni.
You are on anointed altar.
Uko katika madhabahu yaliyopakwa mafuta.
Therefore, when you stand to pray,
Hivyo basi unaposimama kuomba,
the ear of the Lord is so open.
sikio la Mungu liko wazi kabisa.
The response of the Lord is so ready.
Majibu ya Mungu tayari yametayarishwa,
And therefore your prayer is dangerous.
na hivyo maombi yako ni maombi ya hatari.
Our prayers are dangerous in this church.
Maombi yetu ni ya hatari wa Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Therefore, don't be confused.
Hivyo basi msijichanganye,
Don't despair because you have suffered in one way or the other.
usidhoofike kwa sababu umeteseka kwa njia nyingine.
Your prayer is dangerous.
Maombi yako ni maombi hatari,
It can bring down an enemy
yanaweza yakaleta chini na kushusha adui
in a way that you cannot even tell.
kwa njia ambayo hata huwezi ukasema.
The king said, we have no power.
Mfalme akasema ya kwamba hatuna nguvu
Against this great multitude, we have no power.
kinyume na watu hawa wengi, sisi hatuna nguvu, wametujia kinyume, hatuna msaada, hatujui cha kufanya,
They have come against us. We are helpless. We don't know what to do. But our eyes are on you.
lakini macho yetu tumeelekeza kwako.
May your eyes always be on the Lord.
Wacha macho yako kila mara yaelekeze kwa Mungu.
But your eyes are on you.
Wacha macho yetu yawe kwako.
Very sick, but my eyes are on you.
Nimegonjeka zaidi, lakini macho yangu nayaelekeza kwako.
Helpless in this situation, but my eyes are on you.
Nimekosa msaada kwa hali, lakini macho yangu nimeelekeza kwako.
Jehoshaphat's prayer.
Yehoshafati maombi yake hayo.
That is the prayer that we are supposed to have.
Hayo ni maombi ambayo tunapaswa kuyaomba.
I'm about to finish backing up the message.
Nimekaribia kuhitimisha kusukuma ujumbe.
I was just supposed to back up the right decision.
Ilistahili tu kusukuma maamuzi ya kweli, maamuzi sahihi maishani.
Right decision in life. Take Jehoshaphat's decision.
Chukua maamuzi ya Yehoshafati, utafika viwango ambavyo haukuwahi tafakari.
You will reach heights that you never thought you would. Never look at what you have.
Usiwahi tazama kile ulicho nacho.
A sickness can come that doesn't obey money.
Magonjwa yanaweza kuja ambayo wala hayatii fedha.
A catastrophe can come that cannot even be understood.
Dhoruba inaweza kuja ambayo hata haiwezi ikaeleweka.
A problem that the world cannot solve.
Tatizo ambayo dunia haiwezi ikatatua.
Surrender to the Lord, for he carries the solution.
Isalimishe kwa Mungu, ni kwa maana yeye anabeba suluhisho.
Those are the tough times we're living in.
Hizo ni nyakati ngumu ngumu tuishi hizo ndani yake.
The Spirit of God can come upon you anytime.
Roho wa Mungu anaweza juu yako wakati wowote,
Redirect you to make a good decision like Jehoshaphat.
abadilishe mwelekeo wako akufanye ufanye maamuzi yanayostahili.
Let's make good decisions.
Wacha tufanye maamuzi yanayostahili.
Jehoshaphat made several decisions, including running to the altar,
Yehoshafati alifanya maamuzi kadha wa kadha, hata hii ya kukimbilia madhabahuni.
talking to the Lord, declaring a fast, ensuring that everybody is fasting.
Ipeleke kwa Mungu. Akitangaza mfungo, akihakikisha kwamba kila mtu anafunga.
Did the children die? No.
Je, watoto walikufa? La.
Women never die.
Wanawake wala hawakufa.
Animals die.
Wanyama hawakufa.
But victory came.
Lakini ushindi ulikuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Victory came.
Ushindi ulikuja.
May you always receive that victory.
Wacha kila mara mpokee ushindi wa aina hii na umkimbilie Mungu.
When you run to the Lord, may you always get a solution to the Lord.
Wacha kila mara upate suluhisho kutoka kwa Mungu.
A solution from the Lord.
Suluhisho kutoka kwa Mungu.
A permanent solution.
Suluhisho la kudumu hata milele.
Those are the solutions that we are looking for.
Hizo ndio suluhisho ambazo tunazitafuta.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Am I seeing the Jehoshaphat's in the house?
Je, naona wana wa Yehoshafati hapa kwenye nyumba?
Jehoshaphat's in the house.
Yehoshafati katika nyumba.
In prayer, we are going to make it.
Katika maombi tunaenda kufanikiwa.
In prayer, we are going to make it.
Katika maombi tutapenya.
Somebody has taken you to court and he has a lot of money.
Mtu amekupeleka kotini na ana pesa mingi, anahonga kushoto, kulia na kati.
Bribing left and right. Run to the Lord.
Mgeukie Mungu.
I don't have that much money, but I have your power.
Sina pesa hizo nyingi, lakini nina nguvu yako.
I'm not influential like him.
Mimi si wa kuvutia kama wewe,
But Father, you are even more influential than anybody in this world.
lakini Baba wewe ni wa kuvutia zaidi ya mtu yeyote yule.
That is the best decision that we can make.
Hayo ni maamuzi mema na bora zaidi ambayo tunaweza tukachukua.
So the Lord is telling us this.
Basi Mungu anatuambia hivi,
And it is a spirit that came and spoke to one man.
na ni roho ambayo ilikuja na kuzungumza na mtu mmoja
When they were wondering what to do, when they were at the court in the temple,
walipokuwa na shangaa lile la kufanya, walipokuwa pale hekaluni, walipokuwa wamejawa na mchanganyiko,
when they were confused, children were asking their parents, what is happening?
watu walikuwa wanauliza wazazi,
What is it that we are really up to? Men were wondering, will our family survive? And then they went to pray. The Spirit of the Lord landed on one man called Jehaziel, son of Zechariah. The Lord gave him a message.
Do not be afraid nor dismayed because of this great multitude. For the battle is not yours, but it is God's. Stand still and see the salvation of the Lord. The message came to the children of Judah, standing in a small courtyard because they were also small in number, surrounded by a vast army. A voice comes through somebody. Stand still. The battle is not yours. Battles are not yours. Don't help the Lord to fight what you cannot. When you bring in a magician, when you bring some medicine man, you are now assisting the Lord. It is as if your God has no power. Leave your battles to the Lord. He knows how to fight better. He knows how to deal with the situation and will answer at the right time. I'm usually not afraid to give testimonies that affect my family or families. My sister had a son, the second born,
Alikuwa na mtoto
and she was too busy
na alikuwa amejishughulisha zaidi.
with appointments.
Akiwa amejishughulisha zaidi,
The husband was too busy, was an accountant.
mume wake alikuwa amejishughulisha zaidi, alikuwa ni mhasibu.
Children were left in the hands of the maids. But they received everything they wanted.
Watoto walikuwa katika mikono ya wafanyikazi na angepokea kila kitu ambacho angetaka
In the wrong companies, somehow,
katika mikono mibaya. Kwa njia fulani,
one started smoking
mmoja akaanza kuvuta bangi
and it became very addictive.
na akaingia ndani zaidi,
And the church prayed because that was always her prayer request.
na kanisa ikamwombea kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tu maombi yake.
And prayed and prayed.
Wakaomba, wakaomba, wakaomba.
Somebody said salvation and healing over the same will come to your son.
Mtu akasema wokovu na uponyaji vyote vitakuja juu kwa mtoto wako.
And she surrendered everything to the Lord.
Akasalimisha kila kitu kwa Bwana.
So recently, she was giving me a testimony.
Basi hivi karibuni alikuwa ananipa ushuhuda.
When they said the Lord will do it, that was around 5 years ago.
Waliposema Bwana ataifanya, ilikuwa ni kama miaka 5 iliyopita.
And my sister would be called to, which university is this in Nakuru?
Dada yangu akaitwa university yenye iko hapa Nakuru.
Is it called, not Egerton, sorry, where Esther is, Kabarak. Kabarak, when your son is indisciplined, they will call you.
Mtoto wako akikosa nidhamu atakupigia simu.
They called my sister because of indiscipline
Walimpigia simu kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
to sit with the disciplinary committee because the son was smoking bhang and he would come to the lecture room in his own world.
Angekuja akiwa kwa dunia yake binafsi.
And therefore they suspended him a bit.
Na hivyo basi wakamfukuza kwa muda fulani.
He came back.
Akarudi.
But so when will this thing end?
Alikuwa anauliza hii itakwisha lini?
My child, I don't know what the destiny will be.
Mwanangu sijui hatima itakuwaje.
She would cry at night because he had also heard the friend's son had been arrested in Nigeria over the same.
Alikuwa analia kwa sababu alisikia kwamba mtoto wa rafiki yake pia alikuwa ameshikwa kwa sababu hiyo hiyo.
And he had been imprisoned for years.
Na alikuwa ametiwa gerezani kwa miaka.
So she would think about that and say, what about my son?
Angefikiria vipi kuhusu mwanangu?
The Lord does things in his own way.
Bwana anafanya vitu kwa wakati, njia yake mwenyewe.
She even gave up
Alikata tamaa.
and said, let me just surrender it to the Lord. The times that a miracle will happen, it will happen.
Akasema acha tu nisalimishe kwa Mungu, wakati ukifika muujiza utendeke, utatendeka tu.
In June this year,
Mwezi wa Juni, Julai mwaka huu,
when the same son was crossing to go, when he was going to his place of work,
mtoto huyo alipokuwa anavuka akielekea katika sehemu yake ya kazi,
a motorcycle knocked him.
pikipiki ikamgonga.
And he rolled, and I think he rolled, I don't know up to where.
Akabingirika sijui mpaka wapi.
Samaritans took him to hospital.
Wasamaria wema wakampeleka hospitalini, akatibiwa.
He was treated. Of course, the mother had now been alerted. She also came.
Mama pia akaja kwa sababu alikuwa amejulishwa.
But after discharging the same person,
Baada ya kumwachilia mtu huyo huyo,
he started feeling a lot of pain in the chest.
alianza kuhisi uchungu mwingi kwenye kifua.
They went back to hospital.
Walirudi tena hospitalini.
It was blood clot.
Ilikuwa ni kushikana kwa damu.
And they said that thing is very dangerous.
Na wakasema kitu hicho ni cha hatari.
Doctors asked him what he eats, if he smokes, and he accepted.
Walimuuliza maswali yote na akakubali.
Said, I smoke bhang, but I don't drink.
Akasema mimi huvuta bangi lakini sinywi pombe.
Then they told him, if you want to go to the grave very fast,
Wakamwambia kama unataka kuingia kaburini kwa haraka, jaribu bangi kesho,
try bhang tomorrow. Because that is what also weakens your body, affects blood, and complicates things.
kwa sababu hiyo ndio hata inadhoofisha na inadhuru damu na inafanya mambo kuwa magumu.
It stopped.
Ikakoma.
He's doing very good praise and worship in church.
Anafanya kusifu na kuabudu kanisani.
He's the one leading some sermon here and there.
Ni yule ambaye anaongoza injili fulani mahali pale,
And that is how the Lord does it.
na ndivyo Bwana anavyoifanya.
You can pray today in tough times.
Unaweza omba leo kwa wakati mgumu, Bwana atakujibu baada ya miaka 3, baada ya mwaka, baada ya miaka 5, hata 10.
The Lord can answer you after 3 years, after a year, after 5 years, or even 10. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prayer, very powerful.
Maombi yakiwa ni yenye nguvu zaidi,
Surrender to the Lord, for he carries the solution.
jisalimishe kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye amebeba suluhisho.
Therefore, these are the words that the Lord spoke.
Hivyo basi, haya ni maneno ambayo Mungu aliyazungumza.
Do not be afraid or dismayed
Usiogope wala usifadhaike
because of what you're going through,
kwa sababu ya kile ambacho unakipitia, kwa sababu ya umati mkubwa, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya kukosa pesa, kwa sababu hauwezi ukalipa karo kwa ajili ya watoto wako.
because of the great multitude, because of the sicknesses, because of lacking money, because you cannot pay fees for your children. Watch me.
Nitazame, weka umakini wako kwangu
Focus on me. And see what I will do
na uone kile ambacho nitafanya kwa utukufu wa jina langu.
for the glory of my name. Those were very sweet words.
Haya yalikuwa maneno matamu.
I want the Lord to keep telling me that in my tough time.
Nataka Bwana aendelee kuniambia hivyo katika wakati wangu mgumu, ya kwamba simama tu wima, mimi ni Mungu wako.
That just stand still. I'm your Lord. I'm going to change what you cannot change.
Ninaenda kubadilisha kile ambacho wewe hauwezi,
Transform what could not be transformed by man.
nibadilishe kile ambacho mwanadamu hangeweza, niinue pale ambapo ulikuwa umeshushwa chini, niponye fedha.
Exalt where you had been brought down. Heal the finances. That is what the Lord is speaking to us today.
Hiyo ndiyo ambayo Bwana Mungu anatuzungumzia siku ya leo, kwa sababu tumekuja madhabahuni,
Because we have come to the altar. We didn't have any other place to go.
hatukuwa na mahali pengine pa kukimbilia.
When I was running from my home that distance, I was coming to my altar.
Nilipokuwa natoka nyumbani kwangu huko kote, nilikuwa nakuja madhabahuni pangu, sikuwa mahali pengine pa kwenda.
I had no other place to go. I want to tell God that in tough times, Father,
Nataka nimwambie Mungu Baba, wakati mgumu,
I want you to speak something in my life.
nataka uzungumzie kitu maishani mwangu.
May He speak in your life
Wacha azungumze maishani mwako
so that what is bringing confusion
ile kile ambacho kinaleta mchanganyiko kikuje katika kikomo, kifikie mwisho.
comes to a stop. It comes to a stop. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
These are the words the Lord is speaking to those in dilemma.
Haya ni maneno ambayo Mungu anawazungumzia wale ambao wako katika njia panda,
Those saying that they have no power
wale ambao wanasema hawana nguvu
against the crisis that they are facing,
kulingana na matatizo wanayoyapitia,
against the financial problems that they have,
kinyume na matatizo ya kifedha yaliyowazunguka, kinyume na vita vya kijamii wanavyopigana,
against the family conflicts that they have, against the false accusations that they have,
kinyume na kushtakiwa kwa uongo waliokumbana nako, kinyume na kesi zote walizonazo.
against the cases that they have. Stand still.
Simama wima,
The battle is not yours.
vita si vyako.
That is the word that the Lord is giving us today.
Hilo ndilo neno analotupa Mungu siku ya leo.
Stand still.
Simameni wima, vita hivyo sio vyako, ni vita vya Bwana.
That battle is not yours. It is the Lord's. He knows how to fight.
Anajua jinsi ya kupigana,
He knows how to bring down your enemies.
anajua jinsi ya kuleta chini adui zako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They will gang up against you, but will destroy themselves.
Watajikusanya kinyume naye, lakini wataishia kujiangamiza wenyewe.
On your knees,
Kwa magoti yako, katika sifa yako,
in your praise, as enemies perish.
adui wanapoangamia.
That is what is supposed to happen, and it's happening.
Hiyo ndiyo ambayo inastahili kutendeka na ndiyo ambayo inaendelea kutendeka.
On your knees, in your praise, as you serve the Lord, in your giving, as the enemies get destroyed.
Kwa magoti yako, katika sifa yako, unapomtumikia Mungu katika matoleo, adui wanapoendelea kuangamizwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are working with the Lord that knows how to maneuver.
Tunafanya kazi na Mungu ambaye anajua jinsi ya kupenyeza,
Because when you see what happened here,
kwa sababu unapoona kile ambacho kiliendelea hapa
you can wonder.
unaweza ukashangaa.
King Jehoshaphat,
Mfalme Yehoshafati
when going to the war zone,
Alipokuwa anaelekea katika uwanja wa vita,
he places the praise and worship on the line
anabariki wanasifa na kuwaweka katika msafara,
and says, can you start singing?
na anasema anzeni kuimba.
So people started singing.
Watu wanaanza kuimba.
You can imagine your enemy is very ready with all the weapons.
Unaweza fikiri ya kwamba adui yako amejipanga na silaha zote,
And you are dancing and singing for the Lord as you come towards him.
na unacheza ukicheza mbele za Bwana unapomkaribia.
Don't stop praising the Lord because of the things that you are going through.
Usiache kumsifu Mungu kwa sababu ya vile ambavyo unavipitia.
Immediately they started singing.
Walipoanza tu kuimba mara moja, adui wakapatwa na mchanganyiko, wakaanza kushambuliana.
Enemies got confused. They started attacking each other. Before they would even finish the singing, everybody was dead in the field.
Kabla hata wamalize kuimba, kila mtu alikuwa amekufa uwanjani pa vita,
And they went collecting the spoils.
na wakaendelea kukusanya uharibifu vilivyoharibika kwa siku tatu, wakibeba watu wakirudi, wakibeba na kurudi,
The spoils for 3 days. Men carrying and bringing. Carrying and bringing. Things that they could pick from their camps.
vitu ambavyo wangechukua katika kambi yao, vitu ambavyo walidhani ni vya thamani kwao.
Things they thought were beneficial to them. And that is what you are going to pick.
Na hiyo ndiyo ambayo unaenda kuchukua.
You will pick your blessings.
Utachukua baraka yako, utachukua uponyaji wako, utachukua kuinuliwa kwako.
You will pick your healings. You are going to pick your exaltation. Some of us are picking the promotions.
Wengine wanachukua kupandishwa cheo,
You are picking all that is good in your life.
wengine wanachukua mema yote yaliyo maishani.
You went praising the Lord.
Unaenda ukimsifu Mungu.
May you be glorified as he destroys your enemies.
Wache utukufu anapoangamiza adui zako kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
In the name of our Lord Jesus, let that happen.
Wacha hiyo itendeke.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are going to praise the Lord.
Tunaenda kumsifu Bwana.
We are told that he arranged the Levitical choir.
Tunaambiwa ya kwamba alipanga kwaya ya Walawi
And he told them, believe in the Lord your God,
na akawaambia, muaminini Bwana Mungu wenu
and you shall be established.
nanyi mtapata kudhibitika.
Believe his prophets, and you will prosper.
Aminini unabii wake nanyi mtafanikiwa.
Immediately they started singing.
Mara moja walipoanza kuimba,
Enemies destroyed one another.
adui wakaangamizana wenyewe kwa wenyewe.
And we are told in verse 24 that none escaped.
Na tunaambiwa katika mstari wa 24 ya kwamba hakuna aliyepona.
When the Lord does something,
Wakati Mungu anapofanya kitu,
he does it completely,
anaifanya kwa ukamilifu, sio kwa nusu.
not halfway. He heals completely.
Anaponya kwa ukamilifu.
He blesses. Every blessing is a complete blessing.
Kila baraka ni baraka iliyokamilika.
And that is what the Lord purposes to do for us.
Na hiyo ndiyo ambayo Mungu amekusudia kututendea,
Because we run to his altar.
kwa sababu tunakimbilia madhabahuni pake.
So they will gang up against you.
Hivyo basi watajikusanya kinyume nawe,
But they will destroy themselves.
lakini watajiangamiza.
They will destroy themselves.
Watajiangamiza.
It took the men of Judah
Iligharimu watu Yuda siku tatu,
3 days. The day of the Father, the day of the Son, and the day of the Holy Spirit, to collect everything.
siku ya Baba, siku ya Mwana na siku ya Roho Mtakatifu, kukusanya kila kitu.
It will take those days to correct your situation.
Itachukua siku hizo kurekebisha hali yako.
So long as you are calling on the Father, you are calling on the Son, you are calling on the Holy Spirit.
Borake tu unamuitia Baba, unamuitia Mwana, unamuitia Roho Mtakatifu.
Healing is with us.
Uponyaji kati yetu, kuinuliwa kuko pamoja nasi, kupanuliwa kuko kati yetu.
Exaltation is with us. Expansion is with us. We will collect everything that we have decided to collect.
Tutakusanya kila kitu ambacho kusudia kukusanya.
3 enemies.
Adui watatu.
One enemy was being worked on by the Lord.
Adui wa kwanza alikuwa anafanyiwa kazi na Bwana, mwingine na Roho Mtakatifu, mwingine akifanyiwa kazi na Baba,
Another one by the Holy Spirit. Another one by the Father. And everything was solved.
na kila kitu kikatatuliwa.
May the Lord work
Wacha Bwana atende
in that strength over your situation.
katika nguvu hiyo juu ya hali yako,
As a father, as a son, as a Holy Spirit.
kama Baba, kama Mwana na kama Roho Mtakatifu.
In your situation, I declare that all will be done.
Katika hali yako natangaza ya kwamba yote yatatendeka, kila kitu kitatendeka, kwa sababu Mungu anatufahamu vyema zaidi ya mtu yeyote yule.
Everything will be done. Because the Lord knows us more than anybody else. It is going to be done.
Inaenda kutendeka.
If it is healing, it will be done.
Kama ni uponyaji utatendeka, msimamo wa biashara pia utakuwepo, kupandishwa cheo kutakuwepo, kupata mtoto kutakuwa, kupata mchumba pia itatendeka.
Stability of your business is going to be done. Promotion is going to be done. Getting a child will be done. Getting a spouse will be done. Any type of healing will be done.
Kila aina ya uponyaji utafanyika.
May the Lord visit our homes.
Wacha Bwana atembelee nyumbani mwetu.
We are launching a prayer like that one of Jehoshaphat.
Tunafanya maombi kama yale ya Yehoshafati.
May he fight our enemies.
Wacha apigane na adui zetu.
At times we are in this world, but we don't know our enemies.
Kuna wakati tuko duniani lakini hatuwajui adui zetu.
Some of you think that your best friend is your best friend when he's the best enemy.
Wewe unadhani rafiki yako ni rafiki yako wa kweli, lakini kumbe ndiye adui mkubwa na hutawahi jua.
You will never know them. But the Lord knows them.
Lakini Mungu anawajua.
May he deal with them in all ways so that we can glorify his name.
Wacha awashughulikie kwa njia zote zile, ili tukapate kulitukuza jina lake.
I'm praying that by the time the year ends,
Naomba ili wakati mwaka unapokaribia kuisha, tutakuwa na ushuhuda
we will be having testimonies to talk about our Lord.
wa kuzungumza juu ya Mungu wetu.
We start with 2026.
Tunaanza mwaka 2026, tutakuwa na ushuhuda
We will have testimonies. We are going to walk with our Lord.
kutembea na Mungu wetu
We are going to stand as he fights for us.
na kusimama wakati anatupigania.
The camp of our enemies will be confused.
Kambi za adui zetu tutapata kuchanganyikiwa.
We are going to collect the spoils.
Tunaenda kukusanya aliya.
Those are the blessings the Lord will give us.
Hizo ni baraka atakazotupa Mungu wetu.
It is 26 to be a different year. Watch it.
26 itakuwa ni mwaka tofauti na utazame.
A different year.
Mwaka tofauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You will not be down the way you have been.
Hautakuwa chini jinsi ulivyokuwa.
A door is going to be opened.
Mlango unaenda kufunguliwa.
What brought confusion will no more be there.
Kilicholeta mchanganyiko hakitakuwepo tena.
You will stand as a child of God.
Utasimama wima kama mwana wa Mungu.
All battles for the Lord.
Vita vyote kwa ajili ya Mungu.
He carries the power, he carries the solution.
Anabeba nguvu na pia amebeba suluhisho.
That is the God that we serve.
Huyo ni Mungu ambaye tunamtumikia.
May the Lord be with us.
Wacha Bwana awe pamoja nasi.
May the Lord stand with us.
Wacha Bwana asimame pamoja nasi.
So that we return to Jerusalem
Ili tunaporejea Yerusalemu tuwe tumejaa shuhuda.
with testimonies. We went towards our enemies with praises,
Tutembee tukielekea katika kambi za adui zetu tukiwa wingi wa sifa.
but we are coming back to Jerusalem and to Judah with testimonies.
Lakini tunarudi Yudea tukiwa na ushuhuda.
That is what is going to happen.
Hiyo ni ambayo inaenda kutendeka.
Come back with a testimony.
Urudi na ushuhuda.
Come back to Judah with a testimony.
Urudi Yuda ukiwa na ushuhuda.
Come to Jerusalem with a testimony.
Urudi Yerusalemu ukiwa na ushuhuda.
Come to MTC with a testimony.
Urudi zaidi ya washindi ukiwa na ushuhuda.
That is joy.
Hiyo ni furaha yetu.
We will glorify the Lord.
Tutamtukuza Bwana.
Amen.
Amina.
I want us to glorify the Lord
Nataka tulitukuze jina la Bwana
because of what he has done and he's going to do us.
kwa sababu ya kile alichokitenda na kile ambacho pia amekusudia kukitenda kwetu.
You will eventually give praise to the Lord.
Hatimaye mtampa Mungu sifa.
Your peace and joy will be restored.
Amani yako na furaha vitarejeshwa.
Those that have not known peace,
Wale ambao hawajajua amani itakuja.
it will come. Joy comes in the morning.
Furaha huja asubuhi.
After going through some darkness, joy will come in the morning.
Baada ya kupitia giza, furaha itakuja asubuhi.
May you receive that joy.
Wacha upokee furaha hiyo.
Joy from our Lord.
Furaha kutoka kwa Bwana wetu.
The God who delivered them in the same God who we worship and is the same God that carries the power.
Mungu aliyetukomboa ni Mungu ambaye tunamwamini, ni Mungu huyo huyo aliyebeba nguvu hizo.
He is a great God today.
Ni Mungu mkuu hata leo.
Just the way he was then.
Jinsi alivyokuwa mbeleni, mtumainie
Trust in him and his healing.
na uponyaji wake.
Trust in the Lord.
Mtumainie Bwana.
Trust at times can be changed with have faith in God.
Tumaini pia na kwamba kuwa na imani kwa Mungu,
And nothing will be impossible with him.
na hakuna kitakachokosa kuwezekana kwake yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jehoshaphat's prayer,
Maombi ya Yehoshafati
a very powerful prayer.
ni maombi yenye nguvu,
And when he prays, the Lord listens.
na anapoomba Mungu anasikiliza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse 20 says this.
Mstari wa 20 unasema hivi:
Early in the morning they left for the desert of Tekoa.
na asubuhi wakatoka wakielekea katika jangwa la Tekoa.
As they set out,
Walipokuwa wakitoka,
Jehoshaphat stood and said,
Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
"Listen to me, Judah, and people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God,
muaminini Bwana Mungu wenu,
and you will be upheld.
ndivyo mtakavyodhibitika.
Have faith in his prophets, and you will be successful."
Waaminini manabii wake, mtakavyofanikiwa.
That is a summary that the Lord is giving us today.
Huo ni ufupisho na Mungu anatupa siku ya leo.
People of MTC,
Watu wa zaidi ya washindi,
those who come to this altar,
wale ambao huja katika madhabahu haya, wana sifa na ibada, waabudu wote, mashemazi, viongozi wote, wachungaji wote, kuna ujumbe ambao unapeanwa hapa.
the praise and worshipers, the all worshipers, the ushers, all the leaders, all the pastors, there is a message that is being given here. Have faith in the Lord your God,
Kuweni na imani kwa Bwana Mungu wenyu
and you'll be upheld.
na mtadhibitika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is just a message in solution.
Huo ni ujumbe katika suluhisho.
Have trust in the Lord.
Kuwa na tumaini katika Bwana.
Have trust in the Lord.
Kuwa na tumaini katika Bwana,
And you will glorify his name.
nawe utalitukuza jina lake, kwa sababu atakuwa ameifanya.
Because he would have done it. After consulting the people,
Baada ya kuwauliza watu,
Jehoshaphat, we are told, appointed men to sing to the Lord and to praise him for the splendor of his holiness.
Yehoshafati akawateua watu wa kumwimbia Bwana kwa ajili ya fadhili zake.
As they went out ahead of the army,
Walipokuwa wanaenda pamoja na jeshi, na walikuwa wanasema hivi,
and they were saying this: give thanks to the Lord,
mshukuruni Bwana
for his love endures forever.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Your Lord still loves you.
Bado Mungu wako anakupenda.
It doesn't matter whether you have been rejected or not.
Haijalishi umekataliwa au la,
False accusations.
umeshtakiwa kwa uongo,
You have gone through problems of every kind.
umepitia matatizo ya kila aina,
The Lord says, I love you.
Bwana Mungu anasema anakupenda.
Just thanks to him.
Hivyo basi mpeni tu shukrani katika kila hali.
In every situation. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's give thanks to God.
Wacha tumpe Bwana shukrani, tumwabudu Mungu
Worship God. In all our situations.
katika hali zetu zote, katika hali zetu zote.
All our situations. That is the best decision that we can make.
Hayo ni maamuzi mema ambayo tunaweza tukayachukua.
There are several other things that we can talk about when it comes to going through tough times by management.
Kuna vitu vingine vingi ambavyo pia tunaweza tukavizungumzia ikifikia ni kupitia wakati mgumu.
But because I was just a back up, let me back up to there.
Lakini kwa sababu nilikuwa tu niipe msukumo, acha nisukume hadi hapo
So that we make right decisions like Jehoshaphat.
ili tupate kuchukua maamuzi sahihi kama Yehoshafati.
The decision that Jehoshaphat took saved all families in Judah
Maamuzi aliyochukua Yehoshafati aliyokuwa jamii nzima ya Yuda
and killed all the enemies.
na ikaliza adui wote.
May every decision you take bring salvation to your house, bring safety to your
Wacha maamuzi yote mnayochukua yalete wokovu nyumbani, yalete ulinzi nyumbani
and kill all your enemies.
na iangamize adui zenyu wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just as we stand and make prayers for the sick,
Tunaposimama na tufanye maombi kwa ajili ya wagonjwa,
I want us to, as a church and as pastors.
ningependa kama kanisa na pia wachungaji,
She came in sick.
alikuja akiwa mgonjwa, haitakuwa vivyo hivyo.
It shall not be the same. She has come to the family that worships with her.
Amekuja kwa familia